الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده وصدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, nadhani dakika tulizokuwa nazo nimesema taswali sala ya Idi dakika zikiwa zimetimia 30 saa 1 uno. Sasa imetimia saa 1 uno, tutasogeza dakika 5 tu mbele, kisha baada ya hapo inshallah tusali. Kwa hiyo dakika 5 hizi tulizoziongeza mbele ni kwa ajili ya nyie ambao mko njiani mnaokuja. Kwa hiyo tujitahidi kufanya haraka ili tupate sala ya jamaa wote kwa pamoja. Lakini sio hivyo tu, sambamba na hivyo, mtokapo huko majumbani, basi jiandaeni kuja na mikeka ambayo tutaparia sisi wenyewe kwa lengo na madhumuni ya kulinda kanzu yetu asichafuke. Kwa hiyo mikeka kama unao mmoja miwili, njoo nayo yote kwa pamoja. Tutakapokuja nayo kwa pamoja, watu wakimaliza ibada inshallah tutarudi nayo ndugu yangu. Kwa hiyo njoo nayo ili tuweze kuzistiri kanzu zetu ambazo tumezitia pasi kwa uzuri kabisa. Kwa hiyo njoo na mkeka wako, kwa sababu tunapata sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kusali nguo njaa. Kwa hiyo na sisi tunasali nguo njaa. Kwa hiyo utokapo nyumbani, njoo na mkeka wako ili lengo na madhumuni tusitiri kanzu zetu ambazo tumezigeuza na kuziandaa kwa ajili ya kuja kuzipangia ibada, lakini sambamba na hivyo tukiwa tumependeza. Kwa hiyo tujitahidi kuwahi, kwa sababu baada ya sala tunayo ibada ya udhuhia ya uchinjaji. Kwa hiyo tujitahidi kuwahi ili tumalizapo ibada turejee kwa ajili ya kwenda kuendelea na ibada nyingine ya udhuhia. Kwa hiyo dakika 5 hizi tulizoongeza, ifikapo na dakika 40 basi inshallah tutasimamisha sala ya Idi, kisha baada ya hapo tuendelee na yatakayojiri. Lakini umbali hapa tuko live kabisa hapa Mgangani, na Ramadhani kapendeza, tuko live kabisa. Kwa wale watakaokwenda kufuatilia baada ya sala ya Idi, channel yake inaitwa Dr. Zumbe Tekero, Dr. Zumbe Tekero, DR alafu Zumbe Tekero, unaandika DR alafu Zumbe Tekero. Kwa hiyo utapata zote ambazo zimejiri hapa Mgangani, lakini pia na mengine mengi yanayopita nyuma. Kwa hiyo inshallah wale ambao tujitahidi kuwahi, tusogee kwa haraka tujumuike kwa pamoja ili tuweze kupata sala ya Eid al-Adha kwa pamoja nao, lakini sambamba na hilo tuweze kusikiliza hotuba ya Eid al-Adha, nini tunakataza, nini tunaamrishwa. Lakini baada ya hapo tutachinja wanyama wetu, wanyama ambao tumewaandaa wakiwa na sifa ambazo zilizopangwa kwamba mnyama awe ni msallama, asiwe na kasoro yoyote, lakini sio hivyo tu, mnyama huyo awe ni mnyama mwenye miguu minne, tofauti Na vile walivyokuwa wakisema kwamba mkichinja kuku wawili mtakuwa mmepata mbinguni nne. Huo kuku haingii, kuku haingii, isipokuwa huyo atakuwa ni kitoweo kama kitoweo kingine tu. Kwa hiyo ili aingie kwenye ibada mpaka mnyama mdogo mbuzi sifa asiyokuwa na kasoro yoyote, au ni msalama. Ni maana hao asiwe ni mwenye kupatapata, ni maana kuwa na majeraha majeraha, asiwe ni mwenye matembeza au asiwe ni mwenye miguu imepata mguu, ni maana amekuwa na kilema au imevunjika mahali yoyote ile, ni maana anakuwa kasoro. Lakini akiwa ni msalama, basi hana kasoro yoyote, huyo ndio anayestahili kuchinja kwa lengo la kutekeleza sunna ya Eid al-Adha. Kwa hiyo ambao nao sana tutaita insha Allah mnaingia kwenye ibada na wachinjaji wote kutoka hapa mkawachinja wanyama wenu, lakini bila mtakuwa nyumbani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwachinja, na baada ya kuwachinja anachukua nyama ya kutoshelezana na familia yake, alafu aliobakia anawasambazia majirani wake ili waweze kufurahi Eid al-Adha kwa pamoja. Kwa hiyo sunna Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sisi tutokapo hapa tukawapende hawa maana ya kuchinja, lakini tusiwasahau wale maskini wala mayatima, tusiwasahau kwamba kufurahia nao kwa pamoja, tusiwasahau ndugu zangu. Tuwachukue hawa tukafurahi nao kwa pamoja, ili tuweze kupata sunna ya kabla ya Eid al-Adha. Kwa hiyo tukafurahi nao, lakini kule pamoja nao, tukila pamoja nao, hii tutakuwa inapendeza sana ndugu zangu. Kwa kuwachukua hawa mayatima, miskini na wengine, kama utakuwa wakati wako basi unachukua ukale nao kwa pamoja, furahi nao kwa pamoja. Lakini ukiwa nacho basi wape na wao watakupikia ile wa munasaba wa kufurahi. Hiyo leo na hao wote hao ndio walikuwa wakifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tukafanya hivyo hivyo. Kwa hivyo mtakuwa mmebakia michache, kwa hiyo pia tunawaambia mtakuwa mmebakia sana sana. Kwa hiyo mjitahidi kuwahi ili tuweze kuingia kwenye ibada ya Eid al-Adha. Kwa hiyo tujitahidi kuwahi, lakini sambamba na hivyo الله أكبر، الله أكبر، والحمد لله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah wahdahu wa sadaqa wa'dahu wa nasara 'abdahu wa a'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. La ilaha illa Allah wa la na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu ad-din wa law kariha al-kafirun. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala ashabi sayyidina Muhammad wa ala ansar sayyidina Muhammad wa ala azwaj sayyidina Muhammad wa ala dhurriyyati sayyidina Muhammad wa sallim tasliman kathira. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Naam, alhamdulillah rabbil alamin. Nadhani muda ushakwisha kuisha sasa, tuweze kufanya ibada ya Eid al-Adha, kisha baada ya hapo tusikilize hutuba. Tusiondoke jamanini, maana kuna watu baada ya swala tu kuisha wao wanaondoka. Hapana, kwamba hii swala ilivyo sunna, tunaanza kuswali alafu kisha baada ya hapo tunasikiliza hutuba. Ni kama inavyoanzaga tu Ijumaa, unasikiliza hutuba alafu swala. Sasa hii imegeuzwa kwamba tunaanza kuswali alafu tunaanza kusikiliza hutuba. Kwa hiyo sasa unapoondoka, bi maana bado unazikosa zile fadhila za nini, za Idi. Kwa hiyo tusikilize hutuba, tukae tusikilize hutuba, kisha baada ya khatibu kumalizika kushuka, inshallah tutapewa ruhusa kutawanyika. Kwa hiyo asiondoke mtu baada ya swala, tukae tusikilize hutuba, kisha baada ya hapo tuondoke tukaendelee na ibada za kuchinja. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.
Sawu sufufakum fa inna taswiyata sufufi min tamami sala. Inshallah watu wazima huko nyuma tusiwache watoto wakatangulia kwa sababu wana michezo mingi. Angalia nafasi kwa hapo ili safu ikae vizuri.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط سجى. ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Naam, inshallah tukae tutulie, lakini pia tuwatizame hao watoto wasipige makelele, kwa sababu khatibu ndo anasimama sasa aweze kutuhutubia inshallah.